Huyu si alikufa huyu? Sasa imekuwaje ipo hai? Au pua zangu zimenusa vibaya? Ila njaa inaniuma. Sijui nimuue nimle nyama au nimsaidie. Lakini haina jinsi, ngoja tu nimsaidie.
ProductionCrate.com.
Una uwezo wa kuinuka? Hauna haja ya kusema chochote. Unavyoonekana una matatizo makubwa sana, ila nitakusaidia. Naomba nifanye.
Ukiwa kama Mama Usna, kwa hili umenikosea. Tena umenikosea kiasi kwa sababu kama ungenielekeza jamaa jinsi alivyo, taswira yake, ningekwambia yule ni mtu wa namna gani. Mimi namfahamu vizuri yule mshikaji, sio mganga.
Kwa shemeji, hayo masuala ya mama hayo mimi sio mama. Afu mikazo vile vile inapiga mikazo. Afu kingine yule ni mganga ni kipusa. Kasomea uganga miaka 3. Kapewa kitambaa chekundu na cheusi sababu uganga. Wewe mama usijokijua nini? Hadi mimi nakupeleka sehemu uamini.
Na nikwambie tu kweli, umenikosea, yule sio mganga. Ila kama una force inaonekana yule ni mganga, wewe ndio kuforce. Mimi namfahamu yule jamaa.
Hao wanaonekana wana shida na hii ni nafasi ya kuitumia. Ngoja niwaingize katika mfumo ili mradi tupige pesa.
Habari zenu?
Safi.
Usalama unapatikana hapo?
Kwema tu hapo.
Unatufahamu?
Inaonekana nyinyi ni wageni hapa na nyuso zenu zinaonyesha mna matatizo.
Ni kweli kwa ambacho tunachokizungumza. Sisi ni wageni hapa na tuna matatizo. Lakini huyu unamuona hapa ni shemeji yangu, niliwahi kuoga dada yake. Yeye ndio aliniambia nije naye huko na kuniambia kwamba tukifika huko yupo mtu ambaye anaweza kutusaidia. Tulikuja kukutana na mtaalamu, lakini alichokizungumza mtaalamu nakijua yeye mwenyewe. Yaani kwa kifupi kwamba mimi binafsi nasema yule sio mganga yani ambaye anaweza akatusaidia sisi matatizo yetu.
Kwanza niwape pole ndugu zangu. Asante. Maana sisi zote ni binadamu. Linapomkuta mwenzio inabidi umsaidie kama una uwezo wa kumsaidia. Mimi na mtaalamu wangu. Huyo mtaalamu wangu ashindwi na kitu chochote. Anaitwa Mganga Mavocha. Huyo anatumia mitishamba, anatumia na kitabu. Tena ile tatizo lenu ni dogo kabisa.
Sasa blaza, masuala ya vocha na sisi wapi na wapi? Sisi tunataka mganga.
Ah, wewe.
Nikwambia Mganga Mavocha. Pale mtapofika nyinyi ndio mtamwambia mtakatumia upande gani. Kipindi nyinyi mlienda kwa mganga gani?
Kipusa.
Kipusa. Huyo mwenyewe Kipusa dawa anakuja kuchukua kwa mtaalamu wangu.
Oh.
Kwa hiyo kama mnahitaji kweli kutibiwa na shida zenu ziwaondoke, na huyo anayekuchezeni ni mtoto mdogo tu.
Sasa ni msaada huu.
Sawa shemeji.
Unatusaidiaje?
Mimi nitawasaidia, ila nataka niwaambie kitu kimoja. Wanakwambia mkono mtupu au lambwe. Lazima muandae fungu kidogo.
Fungu la dagaa au la kambale? Mbona tuchanganye?
Yaani inamaanisha pesa.
Nisikize nikwambie ndugu yangu. Hapa swala la pesa sio shida. Na wala haliwezi kuwa tatizo hata kidogo. Kikubwa tuone sisi tunasaidiwa vipi kwenye matatizo yetu haya. Sisi tuna mambo mengi kichwani kwetu yanatuumiza.
Kama kweli nyinyi mna shida, tachukua namba zangu. Ah, ndugu yangu.
Ala, bwana Mbuba.
Niambie.
Ah, salama kwema?
Kwema.
Vipi hali? Kulikoni?
Ni Bora nilivyokuona. Waswahili wanakwambia mguu wa kutoka mtume kauombea.
Sawa sawa kabisa.
Na hii ndio leo nimejionea. Unajua katika pika pika zangu mimi kwa sielewi. Nimepita pita nimewakuta watu. Na nilivyowaona tu nikajua hao wana shida. Na baada ya kuwauliza ni kweli wanaonekana wametoka kwa mganga. Na mganga walienda ameshindwa. Kwa hiyo nimewaingiza katika 18. Unajua nimekupamba. Nataka wakija ndugu yangu tuwaingize kwenye 18 kweli.
Wewe, mimi, wote tuwe kitu kimoja. Kwa hilo tu ondoa shaka ndugu yangu. Mimi ndo mganga Mavocha, ukishasikia mwingine photocopy kabisa. Oya, mimi silembeshi kwa sababu mimi nafanya kitu ambacho kinachoendana na ukweli. Wajua mpaka mtu aje kujua kwamba mimi ni mganga tapeli, yani afanye kazi sana kiundani. Si umenielewa?
Nakuelewa ndugu yangu. Kwa hiyo ndugu yangu muda wote saa yote wanaingizana. Ila sasa nataka ulie kiondo kidogo ndugu yangu.
Tugonge gonge tuite majini, tugonge.
Tuite majini.
Tugonge baba, tuite majini.
Tuite majini.
Tugonge gonge tuite majini.
Inatosha ndugu yangu. Usije ukapandisha mizuka. Unajua hapa tupo njiani. Sasa kikubwa ndo kama nilivyokuambia.
Unajua ndugu yangu, siku zote anaenda kwa pupa lazima aumie tu. Wala tusonge maneno mengi, tufanye hivi tuondoke.
Sawa.
Mambo mengine yatakuja baadaye ndugu yangu, wala usio na shida.
Mama.
Vipi, mbona umekasirika?
Hivi mama, nikwambie mara ngapi kuhusu mpwao?
Imekuwaje?
Kila siku mamangu nakwambia kuhusu mwanao. Aache kunifuatilia, lakini mamangu naona umekaa kimya tu, hata uongei naye.
Sikiliza mwanangu, nikwambie. Akili yake yeye sio akili yangu mimi. Si unanielewa? Siwezi kusema kwamba makosa ya Mungu. Makosa kakangu kwa sababu ameshafariki. Mimi sina kwa kumpeleka. Kwa sababu mama yake anapita na danga, mimi nitampeleka wapi? Lakini ninachokwambia kashafika kikomo. Mpaka amefikia hivyo, kashafika kikomo, niachie mimi.
Kila siku mama ndo unasemaga hivyo hivyo.
Kiukweli mganga, huyu mtu amekuwa too much. Mara kadhaa sisi tumejaribu kumfuatilia huko nyumbani kwake, kumfanyia matukio, lakini tunashindwa. Yaani tunakutana vitimbwi mbalimbali. Hivyo tukaona si muda rafiki wa kuendelea kukaa kimya. Kwa hiyo tukaona sasa muda huu sio kukaa tena chini. Tuanze kutafuta mtu ambaye anaweza akatusaidia. Hivyo kwenye harakati zetu za kutafuta tafuta ndio tukakutana na ndugu yetu. Baada ya kukutana naye akasema kwamba wewe upo na unaweza kutusaidia. Tukaona basi kwa sababu sisi tuna shida tusaidiwe na huyu mtu tumemchoka, lengo tumfanyie ubaya kama alivyofanya yeye. Ndio tupo hapa sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba utusaidie katika hali yoyote ile.
Kuhusu hilo tu ondoa shaka kabisa. Hata wewe mwenyewe nadhani amewaambia kuhusu mimi.
Ni kweli.
Nimewaeleza yote na cha kuwatoa tu hofu. Huyu ndiye mganga mwenye niliwaambia, mganga Mavocha. Amewatibu watu wengi sana. Na hiyo shida yenu ni ndogo sana. Mimi na imani yatakwisha. Ila cha msingi msikilizeni atachoambia.
Sawa. Hamna shida.
Je, umekubali na masharti ninayowapa?
Sisi tuko tayari. Tuko tayari, lengo tufanikishe tu ambalo tunalokusudia.
Sasa cha kwanza ninachokihitaji, wewe au huyu ama wote, muende nyumbani kwake mkachukue mchanga ili tatizo lipate kuisha, na litaisha tu kwa uwezo wake Mungu.
Bwana mama,
Ondoa shaka shemeji. Kuhusu hilo mimi nitaenda kuchukua mchanga peke yangu na tutauleta hapa.
Nikushukuru sana mama. Tuko tayari.
Uwe kwangu ni mtoto mdogo tu, hata mkononi hajai. Mimi ndo mganga Mavocha, jisikia mwingine photocopy. Niangalie vizuri.
Mlete hapa.
Sasa au nabisha hapa, nimlete sasa hivi hapa.
Hapa.
Nimlete.
Mlete, mlete. Mama, amlete kama tumlete hapa hapa.
Sawa, mlete, amlete.
Mlete, mlete.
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 Songee, afu mwisho wa siku nashindwa, mnaanza kukimbia, mnamwachia mganga. Nisikilize nikwambie. Hapa itabidi mtoe sadaka ya mizimu. Kusudio lolote lile linavyowezekana, mambo yenu yaende. Sio tunaelewana?
Sawa. Ni shilingi ngapi?
Itabidi mtoe milioni 3.5.
Milioni 3? Ni kweli sisi tuna matatizo, lakini kwenye hili tunakuomba tupunguzie alau kidogo basi, ili na sisi tutoe kwa wakati hiyo pesa. Tupunguzie.
Sasa ngoja kidogo niwasikilize. Mizimu imesema toeni 300,000 kamili.
300,000? Ile imesha, hiyo ninayo.
Toa hata sasa hivi.
Natoa.
Allah! Allah! Allah!
Mpe huyo bwana. Iko sawa kama?
Itakuwa ipo sawa tu, haina shaka.
Hakuna mwenye kulitaja kulisikia jina la Mungu. Hakuna mwenye kulitaja kulisikia jina la Mungu. Hakuna mwenye kulitaja kulisikia Hakuna mwenye kulitaja kulisikia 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 Kulisikia.
jina la Mungu. jina la Mungu. Jina la Mungu. Jina la Mungu.